Idara ya magereza sasa inasema haitawalipa wanakandarasi mabilioni ya pesa ikidai kuwa kandarasi hizo zilikuwa ghushi. Katibu katika idara ya magereza Zainab Hussein anasema hatua hiyo imeafikiwa baada ya kuibuka kuwa magereza yamekuwa yakitumia pesa nyingi kwa chakula.
Kwa wiki kadhaa sasa, wanakandarasi waliofanya biashara na idara ya magereza wamekuwa wakiandamana jijini Nairobi kulilia jasho lao, maandamano ambayo yamekuwa yakishinikiza mamilioni ya malipo yao kutoka kwa serikali.
Mimi nimesupply miaka 14, lakini kabla Zainabu alikuwa hajafika hatukupata hii shida.
CS Matiang'i, uliongea na sisi ukatumalizia kabisa, tukaona manyumbani tukiwa na upo. Sasa bwana CS, iliendaje tena?
Kufikia sasa wanakandarasi hao wanadai kufanya biashara ya kima cha shilingi bilioni 6.2, haswa kupeleka vyakula vya wafungwa katika magereza mbalimbali. Hata hivyo, kitumbua kimeingia mchangani kwa wanakandarasi hawa baada ya katibu katika idara ya magereza Zainab Hussein kutoa taarifa kuwa hawatalipwa hata shilingi moja.
Mtu mmoja kati ya watu 2500 ambayo wanadai serikali, na mtu mmoja amesema halipi. Kwani yeye ni nani?
Katika taarifa yake, katibu Zainab anasema kandarasi zote za idara ya magereza kuanzia mwaka wa 2009 hadi sasa hazitalipwa. Aidha, jopo linalowajumuisha makachero wa DCI, EACC pamoja na ofisi ya mwanasheria mkuu litaendeleza uchunguzi kubaini ni kina nani walioshiriki katika utoaji wa zabuni hizo. Wanakandarasi hao sasa wamemkashifu katibu huyo ambaye mara kwa mara wamemlaumu wakidai kuwa ametumia mamlaka vibaya. Ni juma lililopita tu ambapo wanakandarasi hao wamesema hawatasalimu amri hadi walipwe noti zao. Sasa wameapa kuendeleza maandamano yao hadi nje ya afisi yake katibu huyo pamoja na nje ya magereza waliotoa huduma zao. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.